Rais wa Komoro, makamu wa rais na viongozi wengine wote na Watanzania ambao mko hapa kwa sherehe hii. Kwanza nataka kwa niaba ya Waganda kutoa hongera kwa Rais Magufuli kwa kushinda uchaguzi. Vile vile natoa hongera kwa chama cha CCM na kwa Watanzania wote kwa ushindi huu, tena kupata ushindi kwa amani. Vile vile nataka kupongeza Watanzania. Miezi michache nyuma ilitangazwa kwamba Tanzania kiuchumi imeingia kwenye uchumi wa kati. Tungefuata mstari ule mwingine wa vibaraka, hao viongozi hawangekuwa hapa. Kusini ya Afrika yote ilikuwa chini ya ukoloni. Kwa hiyo mnisamehe kuwa natazama TV yenu ya TBC1 kujua inakwendaje huku. Uchaguzi wa 2015 nilikuwa na hofu sana, hii imekuwaje hii? Lakini baadaye nikaona kuna mama mmoja alichaguliwa kwa kura nyingi sana, walikuwa wanasema natoka jimbo la Ilemela. Nikasema inaonekana watu wetu bado wako huko. Safari hii niliweka tena TBC1, nikaona Hai. Hayo ndio majimbo walitangaza kwanza. Hai, majimbo ingine Newala huko Mtwara. Nikasema basi. Sasa mwisho naona ukiangalia kwenye umati wa watu hapa, naona vijana wengi sana, lakini vijana lazima mulivi msimamo wa wazalendo ambao walitutangulia wakiongozwa na Mwalimu Nyerere. Mambo yetu, mimi nimekuwa mfuasi wa Mwalimu miaka 57 sasa, and I have no apologies for anybody. Na mambo yetu yalikuwa manne. Jambo la kwanza, ukombozi wa Afrika yote. Ndio mnaona hao viongozi wako hapa, wakina Rais Mnangagwa kutoka hii yote ni shughuli na juhudi ya Pan-Africanists. Sijui mnasemaje kwa Pan-Africanist.
Jambo la pili, nimejaribu kulitafuta kulipata kwa Kiswahili sijapata vizuri, prosperity. Niliuliza wengine wakasema ustawi, wengine wakasema ubora, sijapata vizuri. Lakini prosperity haiwezi kutoka kwenye kuomba. Unaomba, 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 hiyo sio prosperity. Haiwezi kujenga prosperity. Prosperity inatokana na uzalishaji mali ya bidhaa na huduma. Kitu kizuri kwa Afrika, wakati mwingine kulala nako ni kuzuri. Kama mtu amelala, hata nyoka ikiingia kwenye nyumba hawezi kujua kwamba nyoka imeingia. Lakini watu wakiamka, hii ndio shida yetu Uganda. Waganda wanakuwa wamelala sana, wanakuwa kwenye mambo ya ukabila, mambo ya ubaguzi wa dini, lakini siku hizi wameanza kuamka. Na kwa sababu ya kuamka, sijui hapa Tanzania, lakini kule kwetu kwenye manyumba homestead 100, manyumba 32 kwa mia kwenye hesabu ya watu ya 2014 ndio peke yao walikuwa kwenye shughuli za kufanya pesa. Wengine wote walikuwa wanafanyia tumbo peke yake. 32% ndio walikuwa kwenye commercial activities. 1969, 96% ya homesteads zilikuwa kwenye shughuli za tumbo peke yake. Kwa hiyo tumesogea kidogo, sijui idadi hapa, lakini kwa wale 32 kwa mia ambayo wameamka sasa, production imekuwa juu sana, sukari nyingi. Namuomba Rais Magufuli anisaidie kwa sukari, mahindi, maziwa, ndizi, bidhaa nasema products, bidhaa za viwanda. Soko ya ndani ya Uganda haitoshi. Kwa hiyo lazima tuzingatie jambo la soko ya Afrika Mashariki, soko ya.